Yes, alright. Hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan leo hii katika msiba wa Lowassa ametoa ufafanuzi kuhusiana na kile awali ambacho alikizungumza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasema Lowassa hakuwahi kuwakejeli wapinzani. Kauli kutokea kwa Mheshimiwa Rais anasema hayati Edward Lowassa hakuwahi kuwasema vibaya wapinzani wake wa kisiasa pindi alipoamua kuhama chama. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba amejaribu kuzungumzia pia akitolea ufafanuzi kuhusiana na sintofahamu ile ambayo ilikuwepo tokea mwanzo alipoanza kuzungumza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akihoji kwa nini ya kwamba familia wameshindwa kuandika kuhusiana na Lowassa kuhudumu katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika historia ambayo imesomwa ya marehemu katika msiba huo ambao unaendelea katika kijiji chake cha Ngarash wilayani Monduli mkoani Arusha. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea kufafanua zaidi.
Nimezungumzia pia swala la ustahamilivu ambalo ni jambo jingine la kujifunza kwa maisha ya ndugu yetu Edward Lowassa. Katika mapito yake ya kisiasa aliwahi kuhama kutoka CCM kwenda Chadema. Hapo Mbowe vipi? Ambapo aliteuliwa kuwa mgombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Kama mlivyosikia, Lowassa alichipukia, kukulia na kulelewa na Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, alipofanya maamuzi ya kuhamia chama kingine, aliendelea kunadi sera zake na kuifafanua dhana yake ya safari yake ya matumaini bila kumtukana, kumkejeli wala kumzushia mtu yoyote. Hata aliporudi CCM hakuwahi kuwananga, kuwazodoa na kuwakebehi wala kusema vibaya kule alikotoka upinzani. Hapa tunapata somo kubwa sana la siasa za kujenga hoja, kuheshimiana, kustamiliana na siasa za kuleta maendeleo. Huo ni ukomavu mkubwa wa kisiasa na ni njia nzuri ya kuchukua kama tunataka kumuenzi Lowassa na vitendo vyake. Alichotufundisha ni kwamba tunaweza kutofautiana mitazamo, misimamo na sera bila kutukanana, kulumbana wala kutikisa misingi ya utaifa na mshikamano wetu, na bado tukaelewana. Sifa hii ndiyo iliyomfanya kujulikana kama mtu ambaye aliweza kutunza urafiki wake na wengi. Siku zote ni lazima taifa tuliweke mbele zaidi ya itikadi za vyama vyetu.